J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo zilizojiri na ambazo zinataraji kwenda kujiri katika kiwanda cha michezo. Mimi naitwa Clinton Epma Keyboard and Sable Machinable Computer, niko hapa kwa ajili ya kwenda kuzungumza michezo. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuwapendezesha wa Watanzania wote ambao wanaishi katika jiji la Dar es Salaam. Wana ofisi tofauti tofauti, wana ofisi Buguruni Lozana mkabala na kota za polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Giraffe Hotel, lakini pia kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, lakini pia katika upande wa Kigamboni wanapatikana maeneo ya Kigamboni, Mikwambe Maliasili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Hapo baadaye nitakwenda kukupa vizuri kabisa habari zao. Sasa tukirejea jambo kubwa ambalo mashabiki wa soka wanatamani sana kuweza kulifahamu, macho na masikio yalikuwa yanasubiria siku ya leo usiku. Wadeni haukawii kucha, tumekwenda kushuhudia upangwaji wa draw ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa majibu yamepatikana, nani anakwenda kukutana na nani tayari imeshajulikana. Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Young Africans watakwenda kuvaana na Mamelodi Sundowns au Bafana Bafana kwa jina la utani au Masandawana kutoka Afrika Kusini. Wote wanavaa uzi wa njano. Kwao ni mechi ya aina yake ambayo utakwenda kuishuhudia katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 31 ya mwezi huu huu Machi. Ngoma hailali. Kama kawaida takwenda kushuhudia mchezo huo. Sasa mimi hapa nimeona niweze kukuletea takwimu za timu zote mbili kati ya Young Africans na Mamelodi Sundowns kwa namna ambavyo wamecheza kwenye hii hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Namna walivyopambana ilikuwa ni kiasi gani? Tukitazama kwenye kundi A tulimkuta Mamelodi Sundowns, kwenye kundi D tumemkuta Young Africans. Kwa hiyo poti ndivyo ambavyo zilienda. Na kwa upande wa Mamelodi Sundowns kwenye michezo yake ya makundi aliweza kufanikiwa kucheza michezo 6 na akaweza kushinda michezo 4 na akaweza kuruhusu sare mchezo mmoja na akaweza kufungwa mchezo mmoja dhidi ya TP Mazembe bao 1-0. Kwa hiyo Mamelodi Sundowns inafungika. Kwa hiyo Young Africans wasijali, waangalie namna gani ambavyo watakwenda kutengeneza mbinu mbadala ya kuweza kumtoa Mamelodi Sundowns. Lakini ndani ya michezo yao 6 wana goal difference 6 ambao wamepata na walikuwa kileleni kabisa, walikusanya points 13, wakati TP Mazembe ambaye inashika nafasi ya pili iliweza kukusanya points 10 kwenye msimamo. Kwa hiyo hawa ndio Mamelodi Sundowns katika michuano ya ligi ya mabingwa msimu huu hatua ya makundi. Young Africans safari yao ilikuwaje? Waliweza kufanikiwa kuweza kucheza michezo 6 ya hatua ya makundi. Katika michezo 6 wamefanikiwa kuweza kushinda michezo miwili katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Medeama kutoka Ghana, lakini pia dhidi ya CR Belouizdad kutoka Algeria. Young Africans walipata ushindi mechi mbili tu na akaweza kupata sare mechi mbili. Waliweza kupata sare ugenini dhidi ya Medeama, lakini pia alipata sare Benjamin Mkapa nyumbani dhidi ya Al Ahly. Lakini kupoteza, Young Africans wamepoteza michezo miwili yote ya away, yani ya ugenini. Walipoteza mchezo wa kwanza dhidi ya CR Belouizdad kwa mabao 3 na wakapoteza dhidi ya Al Ahly mchezo wa mwisho wa kutamatisha hatua ya makundi nchini Misri. Young Africans iliweza kuruhusu bao 1-0. Kwa hiyo ukitazama Young Africans na Mamelodi Sundowns kwenye hatua ya makundi, Mamelodi imeonekana kuwa bora zaidi, imekusanya points 13, Young Africans ikikusanya alama 8. Mamelodi imeshinda michezo 4, Young Africans imeweza kushinda michezo miwili tu. Mamelodi imeweza kutoa sare mchezo mmoja, Young Africans imeweza kutoa sare michezo miwili. Young Africans imefungwa michezo miwili, Mamelodi imefungwa mchezo mmoja. Lakini japo ukitazama kwenye mizania bado kila mmoja ana nafasi ya kwenda kusonga kwenye hatua ya nusu fainali. Sasa tutazame mbali na ligi ya mabingwa, tutazame kwenye ligi zao ipo je. Tuanze na Mamelodi Sundowns pale Afrika Kusini. Mpaka hivi sasa ashakwisha kucheza michezo 17 na kwenye michezo 17 ameweza kufanikiwa kuweza kushinda michezo 14 mtawalia, yaani mfululizo, lakini pia ameweza kupata sare michezo mitatu, kwa jumla michezo 17. Mamelodi Sundowns kwenye ligi ya Afrika Kusini hawajawahi kuweza kufungwa mchezo wowote kwenye michezo 17. Wana points mpaka hivi sasa 45 kwenye msimamo wa ligi ya Afrika Kusini, lakini pia ameweza kufanikiwa kuweza kufunga magoli 32 kwenye michezo ya ligi, lakini pia ameweza kuruhusu mabao 4 tu. Kwa hiyo naona safu yao ya ushambuliaji Mamelodi ni bora zaidi, lakini pia safu yao ya ulinzi ni bora zaidi, na ndio maana kwenye ligi ndani ya michezo 17 imeweza kuruhusu mabao 4 na goal difference ni mabao 28. Tutazame Young Africans kwenye ligi kuu ya NBC mpaka hivi sasa ishakwisha kucheza michezo 18 na ndani ya michezo 18 imeweza kufanikiwa kuweza kushinda michezo 16 na ameweza kutoa sare mchezo mmoja dhidi ya Kagera Sugar na akaweza kupoteza mchezo mmoja dhidi ya EF, na amefanikiwa kuweza kufunga mabao 45 mpaka hivi sasa, lakini pia points wana 49 kwenye msimamo wao, ndio wanaongoza kama ambavyo Mamelodi wanavyoongoza Afrika Kusini. Lakini ndani ya mabao 45 Young Africans wameweza kuruhusu mabao 9, kwa goal difference Young Africans 38. Kwa hiyo Mamelodi 28, Young Africans 38 goal difference. Ukitazama sasa performance ya kwenye ligi zao, Young Africans na Mamelodi bado ni timu zote ambazo ni nzuri zaidi. Lakini tukija kwenye kiujumla kwenye hatua ya makundi hapa hapa, Young Africans na Mamelodi ndio timu ambazo kwenye hatua ya makundi zimeongoza kuweza kupossess mpira, yani kumiliki mpira mechi nyingi zaidi ni Young Africans pamoja na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo tunakwenda kushuhudia mchezo mkali, mchezo wa aina yake kati ya Young Africans ambaye atakwenda kuanza nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa, atakwenda kumaliza ugenini nchini Afrika Kusini dhidi ya Mamelodi Sundowns, hawa vijana kutoka Afrika Kusini. Na tukitazama kuelekea katika mchezo huu, Young Africans ndio anaonekana kwamba ana mtihani mkubwa sana kuweza kuvuka kiunzi, japo malengo yao yalikuwa ni makundi msimu huu ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wameweza kufanikiwa kuweza kuvuka, wameenda mpaka kwenye bonus, wameweza kufika kwenye hatua ya robo finali, lakini pia sasa inatakiwa wapambane kuona namna gani ambavyo Young Africans itasonga mbele kwenda katika hatua ya nusu finali. Njia sahihi wafanyeje? Cha kwanza, Young Africans kwenye michezo ya mitoano inatakiwa waweze kuwa makini kiasi kikubwa sana, hususani wachezaji ambao watapewa fursa ya kwenda kuanza katika mchezo huo. Na cha pili, Young Africans wajaribu kuweza kupata mabao mengi zaidi wakiwa nyumbani, ili watakapokwenda Afrika Kusini isiwe kuwa na mlima mkubwa zaidi. Tuashum kuanzia mabao 3 na kuendelea wapate katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu kwenye hatua ya mitoano watu tunatazama mwenye magoli mengi ndiye anayefuzu kwenda katika hatua inayofuata. Kwa hiyo Young Africans itahitajika waweze kushinda mabao mengi nyumbani, lakini kule waende kutafuta sare tu nchini Afrika Kusini. Hilo jambo linawezekana kwa Young Africans. Wamekwisha kumpiga CR Belouizdad mabao 4. Je, Mamelodi itashindikana vipi? Ni namna ambavyo Miguel Gamondi atakwenda kuwa na mpango mkakati mzuri kuhakikisha kwamba anakwenda kwa surprise wadau wengi wa soka kuona namna gani ambavyo anakwenda kumtoa nje ya mashindano Mamelodi Sundowns. Hayo yote yanawezekana. Lakini jambo lingine ni mbinu za mwalimu pamoja na wachezaji kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuisoma vizuri Mamelodi, kwa sababu Young Africans inamiliki zaidi mpira na Mamelodi inamiliki zaidi mpira. Young Africans kitu ambacho inatakiwa kifanye, nafasi ambazo walikuwa wamezitengeneza basi wakaende kuzitumia vizuri zaidi, kwa sababu tumeshuhudia katika michezo ya hatua ya makundi Young Africans inapata nafasi nyingi ambazo wanatengeneza, lakini matumizi, ufanisi umekuwa ni hafifu zaidi. Sasa kuelekea katika mchezo huu wa mtoano, Young Africans inahitajika kuweza kuwa makatili kweli kweli, hasa hasa safu ya ushambuliaji iweze kuwa makatili kuhakikisha kila nafasi ambayo Young Africans watakwenda kuitengeneza basi watakwenda kuadhibu Mamelodi Sundowns. Mimi maoni yangu ndio hayo. Kama Young Africans watakwenda kufanya hivi, cha kwanza kuwa heshimu Mamelodi, cha pili kuwa wafanisi uwanjani, cha tatu kuwa na energy kubwa zaidi kuweza kujituma kama hatacheza michezo mingine, kama wachezaji ndio mwisho wao kuweza kucheza mashindano yoyote yale au kucheza mpira. Lakini cha nne, umoja na ushirikiano unahitajika zaidi kuweza kuwatoa Mamelodi Sundowns. Ni fahari ya Tanzania kama timu zetu mbili tena zitaingia katika hatua nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wewe una maoni gani baada ya Young Africans kuweza kupangwa na Mamelodi Sundowns? Je, unaona Young Africans nafasi gani? Yaani wana nafasi gani? Wana asilimia ngapi yao kuweza kufuzu mbele kwenye mashindano, au kitu gani ambacho Young Africans waweze kukifanya hatimaye waweze kufuzu kwenda katika hatua ya nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Fursa ni kwako kuweza kutuma ujumbe wako mfupi hapo, nami nitakwenda kupita nao na kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Hawa ni mabingwa kuweza kuwapendezesha Tanzania wote ambao wanaishi katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam. Wanao sababu kubwa hususan saluni za kike, wana ofa zinaendelea, simple makeup kwa shilingi 5,000 tu za Kitanzania, lakini pia unaweza kufanya kubodre nywele zako kwa shilingi 3,000 za Kitanzania, lakini pia unaweza kuosha na kuseti kwa shilingi 2,000 za Kitanzania. Saluni ya kiume unakwenda kunyoa mtindo wote wa kisasa ambao unahitaji kwa nguvu ya buku 2 tu, lakini pia Black Magic Wave kwa nguvu ya buku 2. Kuosha saluni za kiume ni bure kabisa. Fika tawi ambalo lipo karibu na wewe kuweza kupata huduma bora zaidi kwa bei nafuu sana. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabro Machine Ball Computer. Nifuate katika ukurasa wangu wa Instagram @DirectorTonmark, itakuwa ni vyema zaidi. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo unafahamu, ni nguvu ya buku 2 tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, Ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.